Ameonekana Zari the Boss Lady yupo kitandani akiwa na mpenzi wake wakiwa wanakula bata, kwa maana kwamba wakiwa wanafanya mambo yao. Na Zari the Boss Lady imevuja hiyo video ikimwonyesha yeye ameweza kulala, lakini pia mpenzi wake pia naye ameweza kulala, kwa pamoja wakiwa wamelala, wakiwa wanafanya vitu tofauti tofauti kwenye kitanda, na video yao imeweza kuvuja na kuonekana na walimwengu wamekuja na vitu vingi sana ambavyo ni vya kushangaa juu ya ile video ambayo imeweza kuonekana ya Zari the Boss Lady. Wengine wameweza kuhoji vile ambavyo watoto wake wapo Tanzania, ameweza kutumia fursa ya yeye kuweza kuanza kutumia muda mwingi kuwa na mpenzi wake, lakini pia wengine wameweza kuhoji katika sehemu ya maadili, kwa maana kwamba ni mama ambaye ni mtu mzima mkubwa, wakati mwingine sasa hivi kashaanza kuwa bibi. Sasa inakuwaje mtu ambaye ni bibi anafanya vitendo kama hivyo ambavyo ni vya aibu? Masuala ya chumbani, masuala ya kitandani analeta public, na video zake hizo zinaweza kutambaa katika mitandao ya kijamii. Sasa imekaaje katika swala la maadili? Kwa hiyo watu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti baada ya kuiona hiyo video ambayo imeweza kuonekana bidada Zari the Boss Lady akiwepo kitandani na mpenzi wake wakienjoy bata. Kama unavyojua sasa hivi hichi kipindi cha holiday watoto wake wapo Tanzania, wale ambao wameweza kuzaa na Diamond wote, Tiffah Dangote pamoja na Nillan wapo Tanzania kwa baba yao, lakini pia bibi yao wanaishi huku na wapo huku sasa hivi wanaendelea kula bata wakienjoy kipindi hichi cha holiday season. Sasa mama yao alisalia kule nchini Uganda, na ndivyo hivyo ambavyo alivyoonekana na hiyo video ilivyo rekodiwa akiwa huko Uganda na akionekana kwamba yupo kitandani na mpenzi wake wakiendelea na shughuli zao tofauti tofauti ambazo huwa zinafanyika katika sehemu ambayo watu wanakuwa wamelala, kwa maana kwamba wapenzi, mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi sana juu ya kile ambacho kimeonekana. Wengi wameweza kuhoji vitu vingi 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 ambavyo wenyewe wameviona katika hiyo video, lakini vitu vingi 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 ambavyo wenyewe wameona ni vya kimaadili zaidi. Nikipita na comments ambazo walimwengu wameweza kuachia juu ya hichi ambacho bidada Zari the Boss Lady ameweza kukifanya. Mwingine anasema kwamba huyu ni bibi mtu mzima, mbona anafanya vitu vya kitoto? Mwingine anasema kwamba jamani, Zari kweli anapenda haya mambo, kwa nini anashare video ya hivyo? Mwingine anasema kwamba Zari, watoto wako venye wapo Tanzania, wewe umeamua kutumia fursa ya kuweza kubaki unafanya hayo ambayo unayafanya. Mwingine anasema kwamba Zari, hiki nini ambacho unakifanya? Lakini mwingine anasema kwamba Zari kashapata mpenzi mwingine mpya. Huyu mwingine anasema kwamba watoto wako wapo Tanzania, wewe unaenjoy huko nchini Uganda. Huyu mwingine anasema kwamba jamani Zari, sasa ndo nini hichi ambacho unakifanya? Mbona unatuaibisha wanawake wenzako? Huyu anasema kwamba mbona wewe ni bibi lakini matendo yako hayaendani na bibi, ndo nini hichi ambacho unakifanya? Kwa hiyo kumekuwa na hisia mseto juu ya hichi ambacho bidada Zari the Boss Lady ameweza kukifanya. Hivi kwani kuna umri gani ambao mtu unatakiwa ukifika uache kufanya vitu fulani ambavyo kikawaida vinakwenda kukuathiri kimaadili, lakini pia vinakwenda kukuathiri kutokana na vile ambavyo jamii inakuchukulia. Maanake bidada Zari the Boss Lady ni kama sasa hivi tunasema ni bibi, ni mtu mzima ambaye tayari kashakuwa, ana watoto ambao ni wakubwa, ana watoto ambao tayari walishakuwa watu wazima, wakati mwingine wana familia zao, lakini bado yupo kwenye trending, yupo kwenye mitandao ya kijamii. Hivi hairuhusiwi? Lakini pia kama inaruhusiwa inatakiwa uwaje, kwa maana kwamba kuwa mtu mzima haikuzuii wewe kuwa kwenye mitandao ya kijamii, kuwa mtu mzima haikuzuii wewe kufanya vitu ambavyo ni vya kibinadamu vile ambavyo moyo wako unataka, lakini pia mwili wako unahitaji. Sasa inatakiwa uishije na hiyo mitandao ya kijamii ili isiweze kukuathiri, lakini pia jamii ambayo inakuzunguka nayo isiweze kuathirika. Unajua wakati mwingine mtu akifanya kitendo cha aibu haathiriki yeye tu, bali hata watu ambao wapo karibu yake pia nao wanaathirika, kwa maana kwamba aibu inakuwa ni ya wote, wewe ambao umefanya, lakini pia wale watu ambao wapo karibu yako nao pia wanapata hiyo aibu ambayo unakuwa umefanya. Ishatokea mara nyingi sana, unakuta mtu ametenda kitendo fulani cha aibu, huenda ni mzazi, huenda ni mtoto, unakuta aibu inatafuna ukoo mzima au familia nzima, inakuwa ndio kawaida ya aibu. Sasa Zari the Boss Lady, yeye ni mama ambaye ni mtu mzima, ana watoto watu wazima, ana mabinti, lakini pia ana vijana, lakini watoto wake wengine wanakuwa wale kina Tiffah Dangote wanakuwa wale. Inakuwaje sasa anafanya vitu kama hivi ambavyo yeye anavifanya sasa hivi? Video ambayo anaonekana yapo mazingira ya kitandani na mpenzi wake ameweza kushare. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni vitu ambavyo sio vya kimaadili na ni vitu ambavyo wakati mwingine kama unakwenda unakuwa mtu mzima inabidi kwenda unavikemea. Sasa kwako imekaaje baada ya kuiona hii video? Unazungumziaje baada ya kumuona Zari yupo kitandani na mpenzi mpya, baada ya kumuona Zari akiwa anakula bata na mpenzi wake huyo mpya, hususan tena akiwa naye yupo kitandani? Wewe unamuonaje Zari? Alichokifanya ni kitendo kizuri kimaadili, lakini pia alichokifanya ni kitendo kizuri kwa maex wake wote ambao ameweza kuachana naye. Alichokifanya ni kitendo kizuri kwa jamii ambayo inamzunguka, lakini pia ambayo inamtazama. Maana yake mwisho wa siku ana watoto, ana Wazee, lakini pia ana watu ambao ni wa karibu yake, marafiki wa kike na wa kiume na wazazi pia kwa ujumla, nao pia wanamwangaliaje baada ya kuona vitu ambavyo anaendelea kuvifanya bidada Zari the Boss Lady. Kwa kweli imekaaje? Unalichukuliaje hili swala ambalo Zari ameweza kulifanya baada ya kuonekana hiyo video yupo na mpenzi wake tena wakiwa kitandani wanakula bata? Wewe unasemaje ndugu yangu? Au unalizungumziaje? Manake kumekuwa na hisia mseto juu ya hichi ambacho bidada Zari ameweza kukifanya. Wengi wamekuja kumshukia na kuanza kumporomoshia maneno ambayo sio rafiki, lakini wengi wameweza kumkosoa vikali juu ya hichi ambacho ameweza kukifanya na kusema kwamba ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, lakini pia ni kitendo ambacho sio cha kimaadili kwa sisi wa Afrika. Hautakiwi kuwa unafanya hivi, hususan ukishaanza kuwa mtu mzima, ukishaanza kuwa bibi, ukishaanza kuwa tayari jua limekwisha kuanza kuzama. Na ukimwangalia Zari ni tayari mambo yashaanza kuzama, kwa maana kwamba umri wake umeanza kuwa ni mtu mzima tayari. Sasa drop comment yako hapo juu ya hichi ambacho umekiona, lakini juu ya hichi ambacho bidada Zari ameweza kukifanya. Je, ni sahihi? Lakini pia kama sio sahihi, kipi anastahili kukifanya kutokana na umri wake ambao upo naye? Picha lakini pia video imeweza kuonekana akiwepo kitandani na mpenzi wake Kiafrika Afrika. Unasemaje? Usisahau kushare, kulike, bila kusahau kusubscribe. Utakuwa mtu wa kwanza kunapata taarifa zetu kupitia Majo TV.